The Note, Word of God, Word of God. Listen, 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 listen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo langu ni kujenga madhabahu ya Bwana iliyofanyaje? Iliyovunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani si habari ngeni machoni mwenu, ni habari ambayo mmesikia juu ya ile madhabahu na juu ya Eliya yale aliyofanya. Lakini naomba niwaambie jambo moja. Kuna jambo kubwa sana linalotuunganisha sisi na Mungu wetu. Kuna jambo kubwa sana linalomuunganisha mwanadamu anayependezwa na Mungu na Mungu wake. Na jambo linalotuunganisha sisi na Mungu wetu ni lile agano tuliofanya pamoja na Mungu wetu. Tunamshukuru Mungu aliyetupa ufahamu sisi na akawatuma wajumbe wake usiku na mchana kuja kutueleza usahihi wa neno la Mungu, na sisi tukakubali, sisi wa mama, sisi wa dada, sisi vijana na sisi wachungaji, tukalikubali lile neno la Mungu, tukakubali kuishi sawa sawa neno la Mungu. Haleluya. Na kwa kukubali kwetu tukafanya agano na Mungu wetu kupitia ile damu ya thamani ya Yesu Kristo ambayo iliweza kuvunja vunja vifungo vyetu, na leo hii tukafanya agano thabiti ambalo sisi tunaweza kubisha hodi kwa Mungu wetu, Mungu wetu akatufungulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kiunganishi chetu sisi na Mungu ambalo ni lile agano tuliofanya na Mungu wetu. Agano, mwambie jirani agano. Haleluya. Na ile agano tuliofanya ndilo Yesu au ndio Mungu analiangalia usiku na nini na mchana, analiangalia hilo. Mungu ni mwaminifu. Akikwambia mwanangu nakupenda, ninakupenda kweli, sio mnafiki, sio baba wa sasa hivi anakuja kwako anakusema nakupenda, hata ni kila vijiko vinaanguka sijui vinafanya nini, lakini baadaye anakupiga kofi. Sio Mungu tulio nini tulio naye. Haleluya. Mungu wetu ana upendo wa kweli, upendo ambao anahakikisha daima unatimia katikati yetu, upendo usiotetereka, upendo wa tofauti. Hata kama ataingia mchawi, nyinyi ni mashahidi. Hata mnapolala wachawi kazi yake ni kutesa watu. Wanaingia usiku, umelala usingizi wako vizuri, anaanza kukukaba. Mungu wangu ningekufa. Hamjaona hivyo vitu? Hamjaona mandoto ndoto haya? Haya ni mandoto ya wachawi. Ni yeye anakukaba, anataka kuue, lakini Mungu anamtuma malaika chap chap, anakuokoa kwenye nini? Kwenye kile kitendo cha kutaka kukuua. Kwa sababu Mungu wetu anahakikisha anakulinda usiku na nini? Na mchana. Ndio faida ya Mungu wetu. Na ndio maana nikasema Mungu anahakikisha agano tuliofanya kati yetu na yeye au kati yetu na Bwana wetu Yesu Kristo, kupitia ile damu ya thamani analilinda na kulitimiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu Nabii Eliya alikuwa ni mtu mnyenyekevu, alinyenyekea maneno ya Mungu, alimpenda Mungu. Biblia inasema alikuwa rafiki wa nani? Rafiki wa Mungu. Nabii Eliya ni nabii ambaye alikuwa anashusha moto akiwakuta watu ambao hawamwabudu Mungu na wanamtafuta tafuta, alikuwa anaagiza moto, moto ushuke walambe hao. Na moto unatoka mbinguni, umetokea wapi? Watu wote wanakufa. Umeshasikia mtu wa namna hiyo duniani wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema mtu asikutishe tishe, mtu asikuogopeshe ogopeshe. Mungu wetu ana nguvu.